Kazi rahisi. Hakuna kazi rahisi bwana. Unaweza pata mtu amekaa chini ana watch kwenye mambo watu wanahangaika hii dunia. Unaona venye watu wanahangaika hii dunia. I happy with that. There is a guy called hapa online John Cena. John Cena. Today nimekuwa na huyo jamaa. Ukienda online hapo utapata huyo jamaa. Yeye alitaka usaidizi yangu na nimeenda. Oh, ameshika simu hadi akanitumia location. Anaitwa John Cena. Ukiongea hapo online utapata mtu anaitwa John Cena. Yeye pia kuna daktari mkali kabisa hata kushinda yule Angie B. Tumeenda hapo, lakini kuenda amenitumia location, my friend. Uendi tu hivi hivi. Mimi hakuna kitu nataka. Mimi maybe watu wanadhani nikienda kwao nitataka pesa. I don't need any money. Okay, that was not my topic. Oh, where is Fred? Where is Fred? I told Senior Dave very well that ile siku walipata ule mama, wakati ule mama alisika Fred na dawa. I told Fred very well, I told Dave very well that Fred ni mgonjwa. What should we do to get this girl and the other pastor and the doctor into book? Walete pale kwa studio, wafungue pale mali umeweka unafungia watu. I told you that, but you didn't act. Even nilikupigia simu nilikwambia senior, yule msichana kitu ambaye amefanyia rafiki yake ambaye anakusaidia, amefanya jambo ambayo haieleweki. I think kuna wengine even iko kwa clip yangu, hata my fans, some of my fans waliona hiyo nikisema vizuri. Senior Dave should now take this thing serious. Wakati Fred ako OC, atafute yule msichana na yule pastor na yule daktari, hata before Fred atoke cell. Ile siku nilisikia wakisema sasa, Fred alisema anataka kujua hii biashara walikuwa wanafanya wa kuuza testis ni biashara gani, but it's now too late. Kama mtu kuchange number alichange, I don't know, but according to my view, kama kuchange number walichange kwa sababu yule msichana asapeleke ujumbe, wanatafutwa na watafutwa. So it's either they already changed the number and hakuna kitu ilikuwa inaniudhi, hakuna kitu ilikuwa inaniudhi kama venye Fred alifanyiwa ile. I was not happy at all because sasa kwa sasa hivi wale watoto wa Tom wote wangeshapatikana. I think amebaki moja saa hii. We don't know what is going on. We don't know what, yani I don't know who stopped everything. But if Dave could have understand me, saa hii wale walishashikwa, sijui kama wameshashikwa, lakini hatujaonyeshwa. Kama walishashikwa ni sawa, lakini we don't have any update. We need to know where Fred is and I need to know whether yule msichana alishikwa au la, yule daktari alishikwa au la, yule pastor alishikwa au la. So we need to know that. So senior, kama utanisikia o jaribu tuambie what is going on kuhusu yule msichana alishika Fred na chemical Kuhusu yule msichana alikuwa anaua, anachukua testis ya wanaume wanauza. Kuhusu yule msichana alishika Fred na chemical. We need to know. Now if you want to start it now, hakuna kitu mtapata. That's the end of that story. Better tuseme ukweli, kama mkuchukua hiyo hatua from the beginning, venye nilikwambia wakati Fred alikuwa OC, saa hiyo case, sahau hiyo case, sahau hiyo case. Kama maybe I don't know kama Fred amechukua hiyo hatua because manake alishapona sasa, sijui kama alisa fuatilia hiyo case hadi akashika wale watu, but sijui, but them could have told us kwa sasa hivi nini kinaendelea. Otherwise, kama unaona hii video but you have not got a time for subscribing, kindly just subscribe this YouTube channel so that anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. That's the end of yule msichana. Kama Fred hakuchukua hatua ama wala Dave hakuchukua hatua kuhusu hiyo case. Otherwise, bye bye. Mama wa Malindi, Chief Mama Sifuna must die before the end of this month.